Hili ni jarida la wikendi.
Hujambo na karibu, tuangazie makuu yaliyojitokeza wiki hii katika jarida la wikendi, kipindi kinachotayarishwa na ushirikiano wa VOA, Citizen TV Nairobi na Azam TV Dar es Salaam. Kutoka Sauti ya Amerika VOA, mimi ni Idi Ligongo.
Wiki hii tunaangazia ripoti ya watetezi wa haki za kibinadamu maarufu Human Rights Watch kuhusu madhila wanayopitia wanawake wa Sudan tangu kuzuka kwa vita mwaka mmoja sasa. Lakini kabla ya kuangazia mjadala wetu na wageni wetu, pande zinazopigana katika mzozo wa Sudan zimeshiriki katika unyanyasaji mkubwa wa kingono na kijinsia katika mji mkuu wa Khartoum, kwa mujibu wa shirika la kutetea haki za kibinadamu la Human Rights Watch. Tupate sasa taarifa ya BMJ Muriithi inayoangazia ripoti ya Human Rights Watch.
Vikosi vya RSF na jeshi la Sudan SAF kwa pamoja vimekuwa vikishiriki mara kwa mara ubakaji kati ya uhalifu mwingine toka kuanza kwa vita vya wenyewe kwa wenyewe Aprili mwaka 2023, kwa mujibu wa ripoti iliyotolewa na Human Rights Watch. Pia imebainisha mashambulizi mengi yamefanyika dhidi ya vituo vya afya na wafanyakazi. Mohamed Osmane ni mtafiti wa Human Rights Watch.
That we have conducted with the groups that I just mentioned.
Katika mahojiano 42 tuliyofanya na makundi, wafanyakazi wa afya 18 tuliowahoji wamesema wamehudumia waathirika 262 wa ukatili wa kijinsia kati ya Aprili mwaka 2023 na Februari mwaka 2024.
18 of the healthcare providers that we interviewed told us they provided a total of 262 survivors. They provided services to 263 survivors of sexual violence between April 2023 and February 2024, which the period more or less this report is covering.
Licha ya idadi hii ya kesi za unyanyasaji wa kijinsia wa Khartoum, kuna changamoto ya kupata idadi kamili na aina ya unyanyasaji.
And while we are providing a number for potentially cases of sexual violence in Khartoum,
Ripoti hiyo imeelezea matukio ambayo RSF iliwashikilia wanawake na wasichana katika hali ambayo inaweza kufikia utumwa wa ngono na kuwanyanyasa mbele ya familia zao.
one testimony, for example, were told to us that women and girls are under the threat of rape by RSF and by SAF as well.
Ushuhuda mmoja ulieleza kwamba wanawake na wasichana wako chini ya tishio la kubakwa na RSF na jeshi la Sudan pia.
They are afraid all the time that RSF raids into our homes. We can't sleep from this fear.
Ulieleza kuwa na hofu muda wote kutokana na uvamizi wa RSF.
Daily there is a raid on a house and try to rape the women.
Hawalali kwa sababu kila siku kuna uvamizi katika nyumba.
They do not raid because just looting.
Wanalenga nyumba maalum kwa sababu wanawake wapo.
They target specific houses because the women are there.
Wakiingia wanawaomba wanawake na wasichana.
They enter and ask for the women, for the girls in the house.
Tumeanza kutembelea kila nyumba iliyovamiwa na kuzungumza nao.
We as women in the area have started going to every house.
RSF imedhibiti sehemu kubwa ya Khartoum na miji ndugu ya Bahri na Omdurman toka siku za mwanzo za vita ambavyo vilianza wakati pande zote mbili zilipambana kulinda mamlaka yao chini ya mpango wa mpito wa kisiasa kufuatia kupinduliwa kwa kiongozi wa muda mrefu Omar al-Bashir mwaka 2019.
Rapid Support Forces in particular have committed acts of sexual violence in areas that definitely in the areas that exercise control over.
Vikosi vya RSF vimefanya vitendo vya ukatili wa kijinsia katika maeneo ya Khartoum wanayodhibiti. Na wazi imeonekana maeneo ya RSF yana uhusiano na kuongezeka kwa taarifa za unyanyasaji wa kijinsia kati ya madhila yaliyopo.
And it was an obvious observation to see the connection RSF occupied residential areas and houses and the uptick and increase of reported mass sexual violence, among other abuses.
Pia kuna mienendo ya matukio ya ubakaji wa makundi, ndoa za kulazimishwa, ndoa za utotoni na utekaji nyara wanawake na wasichana.
The sexual violence then became widespread, and we started seeing the trends of rape and gang rape.
Waathiriwa wengi ambao walitaka kutoa mimba zilizotokana na ubakaji walikabiliwa na vikwazo vya kufanya hivyo, ripoti hiyo inaonyesha. Wanaume na wavulana pia walinajisiwa, ripoti hiyo imeeleza. Mgogoro huo umechochea mauaji ya kikabila katika eneo la magharibi la Darfur ambapo RSF na wanamgambo wa shirika wanatuhumiwa kuongoza kampeni ya mashambulizi ikiwa ni pamoja na unyanyasaji wa kingono dhidi ya kabila la Masaliti.
Ni ripoti iliyosomwa na BMJ Muriithi. Katika kufanikisha kipindi cha leo, tunaungana na mgeni wetu akiwa katika studio za Citizen TV Nairobi, Kenya, John Riaga ambaye ni afisa wa shirika la MSF. John Riaga, kama unavyojua ni mwaka mmoja na zaidi sasa toka kuanza kwa vita vya Sudan. Jumuiya ya kimataifa imekuwa ikifumbia macho mgogoro huu. Kama ulivyosikia katika ripoti ya Human Rights Watch, unyanyasaji wa kingono na jinsia kwa wanawake na wasichana umekithiri. Je, kutokana na ripoti hii jumuiya ya kimataifa inaweza kushtuka na kuwajibika?
Shirika la MSF tumeweza kuwa katika nchi ya Sudan hata kabla ya vita ambavyo tunazungumzia leo yaanze, na Ni kweli katika yale mambo ambayo tumekuwa tukisema hata tulipo angalia mwaka mmoja tangu vita vianze nchi ya Sudan, kuna jambo tulisema kwamba mashirika mbalimbali za msaada ambazo ziko katika pande zote za dunia, umefika wakati sasa waweze kuangazia yale ambayo yanatendeka katika nchi ya Sudan. Kwa sababu jinsi ulivyosema ni kweli kwamba wale wananchi wa Sudan wamehangaishwa, wameteseka sana tangu vita yazuke katika nchi ya Sudan. Kwa hivyo sisi kama shirika la madaktari wasio na mipaka, kando na ripoti ambayo imetolewa na Human Rights Watch, sisi pia tunaunga mkono tukisema kwamba ni wakati sasa watu wengine yafaa waweze kuangazia ni nini inafanyika nchi ya Sudan na ni vipi wale raia wa Sudan wanaweza kupata usaidizi.
Bwana Riaga, pengine nikifululizia na swali hili kwamba mamia ya watu wanaangamia na kukimbilia usalama huku wakiwa na majeraha mengi, yakiwa ni majeraha ya risasi, majeraha ya kurushiwa makombora, saa nyingine wengine hata kudungwa visu kama tutakavyoeleza kwenye jedwali letu, na wengi wanaoathirika ni wanawake na watoto. Tupe mtazamo halisi. Najua hata kwa shirika kama lenu pengine ilikuwa vigumu hata kufika Sudan kwa sababu ya njia moja au nyingine, vikwazo vilivyoko na pia katika masuala ya usalama wenu. Mumepata darubini ya aina gani katika taifa lile? Wale walioangamia zaidi wameangamia katika hali gani?
Ukweli ni kwamba katika shughuli za vita kuna wale ambao wanapata matatizo zaidi, kwa kawaida ni wanawake na watoto. Lakini ukitazama kwa undani shida ambalo liko katika nchi ya Sudan, kuna vikwazo sisi tumeona kama naweza sema kama tatu. Moja ni kwamba wale ambao wanapigana, lile kundi la Sudan Armed Forces na Rapid Support Forces, wamefanya kazi imekuwa ngumu. Unapata kuna makombora na zinarushwa hata katika mahospitali, maeneo ya umma, mahali ambapo watu wanaishi kama estates, wanatupa makombora. Sasa tunajiuliza ni kwa nini hayo? Sote tunajua labda katika kuna hata vita kuna kuwa na sheria za kivita. Moja yao ni kutolenga maeneo ya umma kama vile hospitali. Shida kubwa tumepata katika nchi ya Sudan ni makundi haya yote mawili kulenga mahospitali. Hata tarehe 29, siku mbili tu zilizopita.
Na lengo lao ni nini? Kwamba watu wasipate huduma kabisa, yaani kama ni kuangamiza waangamie kabisa,
Ndio, na ndio sababu tunasema ni jambo la kusikitisha, kwa sababu wale ambao wanapigana ni watu wa Sudan, wale ambao wanahangamia pia ni vile vile ni watu wa Sudan.
wanaathirika.
Kwa hivyo sisi tunajiuliza mbona wasiendelee na vita yao, lakini wananchi wa kawaida, umma waachwe waweze kutulia ili tuweze pia kuendelea na kazi zetu, kwa sababu shida ambayo iliyoko ni kwamba tumeshindwa sasa kuhudumu kazi zetu katika mahospitali. Kwa sababu kama unajua hata hapa mahali tupo, bomu likitupwa hapa kando mara moja mara mbili, jambo ambalo mtafanya tena ni kutoka kule. Kwa hivyo tumeweza kutoka katika mahospitali kadhaa kwa sababu sasa imekuwa ni hatari kufanya kazi pale. Jambo la pili ya vikwazo ni kwamba hatujaweza kupata nafasi ya kusafirisha bidhaa za kusaidia, vile bidhaa tunatumia katika mahospitali kufanya zile surgeries, madawa hazijaweza kufika katika mahospitali.
Hii bila shaka inaleta pia upungufu wa rasilimali, kwa sababu kama mmedunga hema mahali kutoa huduma za dharura na pale mahali pashambuliwe, inabidi kwamba zile rasilimali ziliko pale zimeharibika na lazima mpate rasilimali zingine.
Zimeharibika, ndio.
Ni tatizo la aina gani?
Ni kweli.
Kwa dakika moja tu.
Tatizo ni kubwa kwa sababu ile hali ya kujilazimisha sasa tunaweza kuhama Tutoke katika eneo moja tuende katika eneo lingine. Sasa shida inatokea kwamba hata kutembea katika nchi ya Sudan, hata hiyo kutoka katika eneo moja hadi lingine, pamoja na ikiwa tumebeba vifaa vyetu vya hospitali, hatuwezi kutoka, kwa mfano, eneo ambalo linadhibitiwa na Sudan Armed Forces ili tuweze kusonga katika eneo ambalo labda linadhibitiwa na Rapid Support Forces. Tunakatazwa kufika, na lengo lao kubwa ni kwamba tukienda katika eneo lile tutatibu unaona, wale ambao wanatusumbua ama wale ambao tunapigana nao. Kwa hivyo imekuwa shida kubwa, lakini sisi tunasema hatuegemei upande wowote.
Bila shaka.
Sisi ni kutoa huduma za afya.
Naam, asante, zuia hapo kidogo. Mtazamaji, tunakamilisha sehemu ya kwanza ya jarida la wikendi. Mgeni wetu ni John Riaga, mmoja wa washirika katika shirika linalofahamika kama MSF ama ukipenda Madaktari Wasiokuwa na Mipaka. Masuala ya siasa na utawala pia yanazidi kuzonga, masuala ambayo tunataka tuyajadili katika kipindi cha pili punde tu tunaporejea kutoka mapumzikoni.
Tankumwasa tankumpa nafasi kwamba arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ajirudi.
Agora o que é que eu estou a recordar sobre o ataque? É para a recordação que eu estou a ver sobre aqueles agentes.
Capturado com essas terroristas. Nunca, nem comunicação dela não tem.
Então, pus-me a faca dele aqui onde vocês estão a ver aqui. Estão a ver este risco aqui. Pus-me. Cortou-me a primeira vez.
Nirimo orupi khove nansa marupele hikhovya nirimo momo vali rimo ovuveliya.
We make a difference when we unmask terror, when we explain the impossible, when we confront an uncertain future, when we give voice to the voiceless. The difference is freedom of the press. We are the Voice of America, where free press matters.
Naam, kama unajiunga nasi, hili ni jarida la wikiendi na karibu katika sehemu ya pili ambapo wiki hii tunaangazia ripoti ya Human Rights Watch kuhusu ukiukwaji wa haki za binadamu hasa na wanawake huko nchini Sudan. Mgeni wetu katika studio zetu, studio za Citizen Kenya ni John Riaga, afisa wa shirika la MSF. Moja kwa moja nampisha mwenzangu Nimrod Taabu tuchambulie mada ya leo kwa undani zaidi.
Naam, asante sana Idi kutoka shirika la VOA. Mtazamaji, bila shaka sasa tuangalie jedwali letu fupi tu kuhusiana na maelezo ya mapigano yaliyoko nchini Sudan, tukiangazia kiini na vile vile athari zake. Huu ni mwaka wa pili sasa tangu mapigano na machafuko yazuke upya katika taifa la Sudan. Hali ya dharura inaendelea kushuhudiwa huku kukiwa hakuna usaidizi kukabiliana na athari zinazotokana na mapigano. Hospitali zimeathirika huku huduma za wafanyikazi wa afya zikiathirika pakubwa sana. Mbali na mali kuharibiwa, imeripotiwa maafa mengi, wizi na hata watoto kuachwa na hali ya utapiamlo kwa kukosa lishe bora. Kwa sasa inaarifiwa kwamba wananchi wanaendelea kulipa kupitia maisha yao ghasia ambazo zinashuhudiwa. Hata hivyo, jitihada zinafanywa na mashirika tofauti kujaribu kusaidia majeruhi wanaokabiliwa na wanaokimbilia usalama, watoto na hata kina mama. Tukiangalia sehemu nyingine ni kwamba katika mapigano ambayo machafuko yametokea, utafiti ambao unahusu waathiriwa naye ni kwamba kufikia sasa takriban watu 6700 wametibiwa kufuatia makabiliano katika hospitali ya Ainao. Mfano tu kati ya mwezi Aprili mwaka uliopita na mwezi Aprili mwaka huu, yani ndani ya miezi 12. Miongoni mwa waathiriwa takriban watu 26 wanatibiwa kwa kila siku kutokana na majeraha ya risasi ambayo ni asilimia 53 ya watu wanaojeruhiwa. Asilimia 42 huwasilishwa hospitalini wakiwa na vigae vya vilipuzi au makombora mwilini na asilimia 5 wakiwa na majeraha ya kudungwa kisu. Watu 399 wamefariki, idadi ikiendelea kuongezeka kutokana na majeraha. Kina mama na watoto ni asilimia 30 ya majeruhi wanaofikishwa hospitalini kwa matibabu. Aprili mwaka huu, shirika la MSF, madaktari wasiokuwa na mipaka, limewatibu zaidi ya waathiriwa 4,000 katika hospitali ya Bashir jijini Khartoum. Mwisho basi tuangazie mengine. Kwa sasa kuna jumla ya watu milioni 10.5 ambao wamelazimika kuwa wakimbizi wa ndani kwa ndani nchini Sudan. Milioni 2 wengine wametafuta hifadhi katika mataifa jirani ikiwemo Chad. Wengi ya waliokimbia makwao walikuwa wakiishi jijini Khartoum. Kutoka eneo la Darfur, watu 500,000 wametoroka makwao na kuingia mataifa jirani kupata usalama. Yamkini kufikia Aprili mwaka huu, asilimia 13 ya raia nchini Sudan sasa ni wakimbizi. Eid, kama unavyoona bila shaka ni matatizo mengi tu, lakini ili nikupishe uweze kuendelea na mada yetu ya leo, wacha tusikize kauli za Wanaafrika Mashariki kuhusiana na taifa hili ambalo kidogo linaonekana kutengwa na viongozi katika Jumuiya ya Afrika Mashariki katika kutafuta njia za kulazimisha kusitishwa kwa mapigano.
Hili ni jambo moja ambalo latushangaza sisi, hata United Nation yenyewe imenyamaza kimya. Ushafahamu kuna mashirika ambayo yatizama haki za watu pia wanyamaza kimya, hayakuupa umbele kabisa kabisa kabisa, maanake kuonesha kwamba manake watu duni hawana thamani. Ingekuwa wana thamani kweli haya mambo yanayotokea kwa nchi nyingine kama za kizungu au yanayotokea kwingine, ingekuwa wanazungumza sana, lakini leo hata kuyazungumza sana kama vile inatokea Gaza au Ukraine, kila siku ukifungua nini wewe unasikia mambo kama haya. Sudan imewekwa chini.
Kusema kweli inasikitisha sana sana kwa wanawake. I have friends, niko na marafiki wenye wanasoma huko nje Sudan, na wengi wameweza kurudi Kenya kwa sababu ya vita venye vinafanyika huko. Wengi wamesimamisha masomo yao, kisa na maana ni hivi vita vyote. Inasikitisha sana kuona wanawake wakirudi nyuma kwa sababu ya vita.
Sisi tuna kidogo tunaweka lawama kwa African Union kwa sababu tunajua hapo ndio sisi nchi za Kiafrika ziko, na ingekuwa wameweza kufanya juhudi za kutosha, basi tungeweza kutatua vita ambavyo vinatokea Sudan. Kwa hivyo African Union, najua sasa tunaenda katika masuala ya election ya African Union chair na positions zingine, lakini wale walioko wahakikishe ya kwamba wanapotoka katika nyadhifa zao wawe wameweza kuaddress issue ya Sudan.
Lakini jambo kama hili likitokea huwa si ni maslaha ya nchi ile peke yake, na ulimwengu lazima utie pressure haya mambo yastopishwe, na lazima kuwa na ushahidi kamili, ushafahamu. Na hawa majeshi ambao wanafanya haya mambo wachukuliwe kisheria, haki kisheria, na wapelekwe mpaka IC. Bila hivyo kutakuwa hakuna haki.
Naam, ni maoni ya watazamaji wetu juu ya mada yetu ya leo kuhusiana na madhila yanayowakumba wanawake na wasichana huko nchini Sudan. Sasa John, tukirejea kwako, mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanazungumza hapa ameinyoshia kidole moja kwa moja jumuiya ya Waafrika. Umoja wa Afrika mpaka hivi sasa umewajibika vipi kuhakikisha kwamba hawa wanawake na wasichana hawapitii hali hii ngumu kabisa ambayo inafanywa na vikosi vya jeshi la Sudan, hali kadhalika na RSF?
Jambo ambalo naweza kusema ni kwamba sisi kama shirika la madaktari wasio na mipaka, lile ambalo tunaangazia ni mateso ama zile tabu ambazo wananchi wa Sudan wanaweza kupata, na nilisema pale mbele kwamba kuna zile calls ambazo sisi tumeweza kufanya kwa sababu tunaona, tuna witness, tunaona ni nini inafanyika kule. Sisi tunawazungumzia kwa kijumla, sio tu AU ama UN, lakini sisi tunasema kwamba mashirika yote na tunawajua. Tumeona watu wakija pamoja ikiwa kuna shida katika maeneo mbalimbali dunia mzima, sio tu Afrika. Kwa hivyo tunawaambia ile nguvu ama ule mwangaza ambao wanatumia katika maeneo mengine duniani pia waweze kuangazia nchi ya Sudan, kwa sababu kuna mambo mengi yanafanyika kule. Kuna watu wamekufa, tumeona ripoti pale, kuna wale IDPs na kuna wale wametorokea nchi jirani ili waweze kuwa safe. Kwa hivyo sisi tunasema kwa jumla mashirika yote ambayo yametajwa pale, hata wale ambao hawajatajwa, waweze kuketi chini, waweze kuangazia ni nini inafanyika Sudan na ni nini inahitajika. Na sote tunajua kwamba labda kuyaleta makundi haya mawili, Sudan Armed Forces na Rapid Support Forces, kuketi chini pamoja ili waweze kuzungumzia. Na jambo la kwanza ambalo tunawaambia, ikiwa hiyo itafanyika, lile ambalo lazima waache kufanya ni kulenga maeneo za umma, waache kulenga wananchi wa kawaida.
Naam. John, pengine nifululize. Kwa sasa hivi hakuna dalili za mapigano kudhibitiwa kama ulivyosema, na wanaoteseka kama tulivyoangalia na vile ulivyotueleza ni kwamba ni kina mama na watoto ambao wanatafuta hifadhi katika mataifa jirani. Sasa hivi wengi wako Chad. Ukiangalia asilimia 13 ya umma ama ile tunaita population ama idadi ya watu ikiwa ni wakimbizi kwa sasa hivi, hiyo inamaanisha kwamba ni hali ya dharura, hali tete. Moja, ikiwa ni mtazamo wa kisiasa, lipi lifanyike kuweza kutatua matatizo haya? Pili, huoni kwamba kuna matatizo mengine kando na afya ambao mnajaribu kushughulikia ambayo pia yatajitokeza katika hali hii? Ukosefu wa chakula, ikiwa kwa miaka miwili watu wanapigana ama huu ni mwaka wa pili, ni kumaanisha hata katika shughuli za kukuza chakula ama kufanya biashara zitaathirika. Kwa hivyo ni taifa ambalo litakuwa linaathirika zaidi. Kwa kifupi tu.
Ni kweli vile umesema, na sisi tunasema ni jambo la kusikitisha, ni jambo la hata tunashangaa ni kwa nini wananchi wamefikia mahali wamefikia, lakini tunasema kwamba kama nchi, I mean, anywhere ambapo kuna vita, kuna zile miundo msingi zinaharibika, kwa hivyo watu hawawezi endelea na shughuli zao za kawaida, hakuna maneno za kwenda shule, haiwezekani. Chakula tumeona zile nambari tumepewa pale, shida ya malnutrition. Leo tunazungumzia moja ya zile IDP camps inaitwa Zamzam. Tumeona kuna inaitwa acute malnutrition kwa sababu wale watoto hawawezi kupata chakula jinsi inavyohitajika.
Stahili.
Kwa hivyo ni shida all rounded naweza kusema ambazo imesababishwa na vita hivi.
Naam. Bila shaka asante sana John. Narudisha usukani kwake Idi Ligongo.
Naam, na kumekuwa sasa na wito wa kuwajibisha wahalifu ambao wanafahamika vyema kabisa, lakini ripoti kadhaa zimeonyesha yapo mataifa ambayo yanafadhili pande zote mbili. Jumuiya ya kimataifa inaweza kuchukua jukumu gani katika kushughulikia ukiukwaji wa haki za binadamu ambao umeripotiwa Sudan? John.
Labda kwa kifupi naweza sema na Nimrod umeulizia maneno ya kisiasa.
Sisi kama shirika hatujajihusisha na mambo ya kisiasa ama nani anafaa aadhibiwe kivipi. Sisi letu ni kuangazia na kusema kwamba ipo shida, na ni kweli jinsi ulivyosema, tunajua wale ambao wanasababisha shida, kwa sababu hata sisi wenyewe tumeweza kupata tabu katika harakati zetu za kuweza kusafiri. Kuna watu wetu waliweza hata kuchapwa mijeledi tukiwa katika harakati zetu. Kwa hivyo inajulikana ni nani anafanya nini. Sisi tunasema kwamba ni vyema wale mashirika waweze kuja kuangazia nchi ya Sudan na watekeleze zile ambazo zinafaa kutekelezwa kisiasa na vile vile kisheria. Kwa hivyo sisi kama shirika la MSF vile nimesema hatujihusishi katika siasa na zile mambo za kisheria, lakini tunaangazia ili wale ambao wanahusika waweze kuona na wajue ni nini watafanya.
Naam, asante sana John kwa maelezo hayo mazuri kabisa, na tukushukuru sana kwa kuwa nasi hii leo katika kipindi chetu hiki. Huyo basi alikuwa ni John Riaga kutoka shirika la MSF ambaye alikuwa katika studio za Citizen TV nchini Kenya. Kutoka hapa Washington DC, mimi naitwa Idi Ligongo, lakini vile vile nimekuwa na mwenzangu Nimrod Tabu wa Citizen TV kutoka kule nchini Kenya. Asante kwa kutazama na tunakutakia utulivu mwema. Tukutane tena wiki ijayo.
Hii ni Kwa Undani. Tutazungumza na mwandishi wetu Kenneth Bwire
kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, VOA, Washington DC.
Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi.
Kama angejua njia nzuri pale pale kuna abortion safe, angekuwa hai.
They are all SARS-CoV-2. They have minor differences.
Na kwa vile hakuna family planning, unapata imekuwa ngumu kuendea hizi family planning zingine juu they are very expensive.
Ni Maisha na Afya kila wiki kutoka VOA Washington DC.
Tankumwasa tankumpa nafasi kwamba arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ajirudi.
Agora o que é que eu estou a recordar sobre o ataque? É para a recordação que eu estou a ver sobre aqueles agentes
capturado com essas terroristas. Nunca, nem comunicação dela não tem.
Então, pus-me a faca dele aqui onde vocês estão a ver. Estão a ver este risco aqui. Pus-me. Cortou-me a primeira vez.
Nirimo rupi khove na samarupele hikhove nirimo momo vali rimo vuveliya.
Washington DC, Marekani.
Nairobi, Kenya.
Mpaka Dar es Salaam, Tanzania.
Hili ni jarida la wikendi.
Ni uchambuzi wa kina.
Vitu ambavyo vimechangia kupanda kwa athari za bidhaa.
Siasa, maendeleo.
Tunaweza kuijenga Afrika yenye mafanikio.
Pasi kusahau tafiti.
Kuna mbinu tofauti tofauti za kufikia watu wa vijijini.
Teknolojia na mengine mengi.
Tupate kutoka Tanzania,
Kenya, Kongo DRC na maeneo mengine Afrika Mashariki na Kati.
Kwa ushirikiano wa Sauti Amerika VOA, Azam TV Tanzania na Citizen TV nchini Kenya.
Hili ni jarida la wikendi.